Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao umewekwa ndani yangu na Kristo. And for sure ninaenda mbinguni. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe Yesu ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. I dedicate myself before you and I cover myself with the blood of Jesus. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. My Lord and my Redeemer, use my tongue. I surrender to you, Holy Spirit. Nena kupitia ulimi yangu. Mapenzi yako Baba wa mbinguni itimie. Ninaponena niseme yale tu ambayo umenena ndani yangu, maana wanielezea wa kuongeza ama kutoatoa analaana. So as I speak, I cover myself again with the blood of Jesus. Ninafunika mwenye kunisikiliza na damu yako Yesu, uonekanie katika kila njia. In Jesus mighty name tumeomba hata na kuamini. My brother, my sister, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao Kristo ameweka ndani yangu na ningali naenda mbinguni. So mimi na mbinguni ni hapa. Nianze na hii note. Kuna watu wengi sana tunaongea na wao, unasikia ni kama kuna uadui kati ya wazazi, vijana na wazazi. Hebu niseme kuanzia age ya teen, watu wengi watoto wengi hawaelewani na wazazi, na hii ni kitu imekuwa so common kwa dunia hii tunayoishi. Lakini elewa hii, nyakati za leo tunao watoto ambao tunawalea na amekuwa ni watoto tofauti na wale watoto tulilelea vile tulilelewa sisi. So kama utakuwa nafasi ya kusema utalea mtoto wako kama vile wewe ulilelewa, tulikuwa tunapigwa na wazazi na hakuna kitu ungefanya. Mzee angekupiga na akwambie leo hutakula, na in fact utalala bila chakula wewe. It was end of the road. Hiyo amesema ilikuwa ni mwisho. My brother, my sister, one thing I would like to tell you, wewe ambaye unalea wakati huu, mtoto kuwa mwerevu ama kuwa mzima siku ya leo. Zamani tulikuwa tunasema mtoto wa miaka 19 ni mtu mzima, lakini leo msichana wa miaka 25 ndio anakuwa watu wazima. So kama wewe uko na mtoto teen kwa nyumba yako, kama wewe uko na mtoto ambaye hajafikisha miaka 25, ujue huyo uko na yeye kwa nyumba yako ni mtoto, na sometimes you should know how to handle. Kitu ingine niseme ni hii, kumekuwa na hii wingu watoto wakionekana as if wana behave in a way or the other, tunakimbisha watoto wetu hospitali. Sasa unapata wewe ni mzazi, mtoto wako amebehave in a manner that you don't understand, na unamkimbiza kwa hospitali. Hey, huyu mtoto wangu anajifungia sana kwa nyumba, hatoki. Hey, huyu msichana nikimuongelesha, huyu mtoto wangu nikimuongelesha anamaliza siku mbili tatu haongei na mimi. Hey, huyu mtoto wangu nikimuongelesha anaweza enda siku mbili bila kukuja nyumbani. Hear this. Biblia inasema usimwekee mtoto kiboko chini, na hiyo Biblia ndio tu inasema tusiprovoke watoto wetu, ina maana like wakasirike sisi wazazi. Na nyinyi watoto mnaelezewa muheshimu wazazi wenu. What there is, kuna hili wingu la watoto ama hii wingu la kitu ambayo inaendelea katika watoto wetu ambayo si ya kuchapa na si ya kupigia kelele. For example, mi niko na mtoto msichana.
Sometimes my wife atatoka kwa nyumba na Asha ameambia huyu mtoto msichana, leo ni Sunday na juu masaa kabla hujatoka uende mahali, kabla hamjatoka na huyo mtoto uende mahali naye umuoshe. Ama unasikia tu mama anamwambia leo uko hapa nyumbani, chukua huyo mtoto, maybe ako off, mtoto umuoshe, ninafaa kumuosha leo. Tukifika nyumbani tunapata mtoto hajaoshwa. Sometimes unaona ni watu wazima, na sio kwako tu hili jambo ambalo linaendelea. Uko na mtoto na ni mzima, amemaliza form 4, unamwambia mimi kuna vyombo hapo kwa sink, uoshe zote. Mnaenda na mnarudi, mnapata huyo mtoto jioni hajaosha hizo vyombo. Sasa unashindwa umpige, unashindwa umkeleleshe, unashindwa ufanye nini. The other hand is this, uko na mtoto wa miaka 18, huyu mtoto wa miaka 18 na maybe uko na mtoto mwingine kwa nyumba yako ambaye ni wa miaka 3 ama 4. Saa zile nyinyi mnaingia kwa supermarket kununua zile vitu mnanunua zenu za kukula, unapata wewe unanunulia huyu mtoto wako na miaka 4, miaka 5, unamnunulia hizo tutamtam. Hadi eti uko na msichana ambaye ako na miaka 17, unafikiri yeye ni mzima ataelewa, na mnakuwa na conflict na yeye. Huyu mtoto unakosa kumnunulia, ukinunulia tutoto tule tuko under age 10 years, 7, 6 hivyo. Unafikiri ukiwa na mtoto wa miaka 17, mkienda na yeye kwa supermarket unanunulia hao wakubwa, unawasha hutu, unafikiri ati hivyo kitu umefanya, unafikiri ati huyo mtoto hata feel, ata feel na atakuonyesha kwa macho na atasikia vibaya. My brother, my sister, ni uelewe mpaka mtoto wa miaka 17 ni mtoto. Hello, ninaonanga ninanunua tu vitu vingine inaitwa sijui tuling. Ninanunua kikaratasi kubwa ili huyu kamjukuu kakuja kakule. Unapata kila mmoja, unapata watoto wale wengine wapo kwa nyumba, mtu anachukua kisahani, anaweka kama glass mbili hapo na anastareheka. Wewe unafikiri huko na kamjukuu ama huko na katoto kadogo ka miaka 8 7 kwa nyumba ati ndio unakanunulia hizi vitu. Unapata msichana wa miaka 17 anakula. We, hiyo ndio kitu ingine inatatanisha wazazi wa kizazi ambao wanalea watoto wakati huu, maana mnaona kama ni mnakuwa extravagant ama mnaona huyu mtoto ni kama ni mkubwa, hafai kubehave hivyo. Guy wanasubua mpaka wakiwa na miaka 25. Ile kitu ingine ni hii, zoesha mtoto kufanya kazi ambayo unaifanya. Usimfanye mtoto, unajua hapa nimesema watoto wanapeleka wazazi wanachukua watoto wanapeleka hospitali. Ukipeleka huyo mtoto hospitali, anaenda anapachikwa kiugonjwa aina fulani na daktari, anapimwa, anapimwa hapa, anapimwa hapa, anapimwa. Daktari anampachika kijina ya kiugonjwa ambayo ni kibiological. Unasikia mtoto ukielezewa ako na ugonjwa unaitwa aina fulani, huyo mtoto majibu yake ama symptoms zake ni kuona anakaa mahali akiwa amenyamaza peke yake, ni kuona anaweza ingia kwa bedroom ajifungie hapo mpaka asubuhi. Unaona huyo mtoto ni kususia, hata hataki kukula. Yaani mnapachikiwa maugonjwa ingine, na nyinyi mnachukua watoto wenu asifu ni wenda wazimu, hadi eti hawako na shida. Unaona, nikupee mfano na nini? Hii nywele. Nywele hii ukiitoa uweke kwa ile mashini ya kuangalia microscope, inaitwa microscope, utaiona ikiwa na wadudu fulani. Nimeiona kwa mitandao, mzungu fulani anajiweka kagamu hapa kwa, alafu anatoa hivi gamu, alafu anatuwekea kwa hiyo mashini ya micro, inaitwa micro what? Micro, hiyo drumeni hiyo, anaiangalia, anaona, anakuonyesha kuna wadudu wanatembea na watu wako hapa hata huwaoni. Sasa wewe unaelezewa na daktari maugonjwa ingine ambayo yako very deep, ni kama kuchukua tone la maji kuweka kwa ziwa. Anakuelezea mtoto wako ni mgonjwa aina hii, unakuwa tormented in mind ati mtoto wako na ugonjwa, na ni ugonjwa ule ukiangalia between 1 and 10 ni 1%. Mengine ni stress tu. Badala ya daktari akwambie mtoto ni stress ama mtoto ni kukua, anakuwa maisha inakuwaga hivyo, akwambia huyu mtoto wako ana suffer under this issue, yeye ni mtoto wa kukasirika haraka, kwa hivyo mnafaa mjue vile kumhandle, na unaamini mtoto wako ni mgonjwa. Ado.
Sio kila kitu tu ukiona mtoto wako anasuffer unampelekea hospitali. Angalia hii, tumeenda kwa sababu ya mtoto ati haongei. Mtoto wangu haongei, unasikia ako na shida na maongeo. Daktari anaenda anatuambia until afikishe miaka 5 msiwe na shida. Sasa mwingine ako na miaka 2 ananiambia mtoto wangu haongei, hashikanishi, nataka daktari uniombee tujue ni nini, na mtoto ni wa miaka 2. Adieti science naye inasema daktari anakwambia ngojea mpaka miaka 5, kama ako na shida utajua. Tutaenda wapi? Anyway, God bless you. Well, sijasema hivyo kwa ubaya, lakini ile kitu iko, mnaenda kwa daktari unapachikwa kiugonjwa ingine ambayo haiko, na wewe kwa sababu unaogopa sana, unataka mtoto umlee akiwa sawa. Daktari akikwambia, do you know this is of your daughter, this is of your son, ako na ugonjwa ambaye unamsumbua, na ndio unaona anajifungiaga kwa nyumba, hataki kutoka. Ndio unaona huyu mtoto wako anakasirikaga, hataki kutoka, hataki kuongea na wewe. Ukimwambia jambo akikasirika, anaweza kaa bila siku 3 bila kukuongelesha. Come on, kujeni. Wewe wakati mlioana ama wakati wewe ulikuwa unalelewa, haukuwa na wakati ulikuwa unasikiaga hutaki kuongea na mtu, unaweza maliza mpaka siku 2 bila kuongea na mtu. Tumeoana, unapata wakati tulioana na bibi yangu kabla hatujajuana vizuri, ningenyamazia bibi wiki mzima na yeye angenyamazia wiki mzima. Huyo mtu ukimuongelesha anakupea chakula na anasikia tu hataki kuongea. The more mnakaa mkiwa mnasoeana, na hiyo mambo inaenda ikiishaisha polepole. Mnapeleka watoto wenu kududikana kwa mahospitali, kudungwa mashindano aina tofauti, unapimiwa mtoto, unaona hiyo kukasirika kwake, hiyo ni ugonjwa. Unaona hiyo kujifungia kwa nyumba, hiyo ni ugonjwa. Unaona hiyo, you know, unaletewa mambo mingi ambayo haimo, mambo mingi ambayo haimo. Ado, brethren, sio kila shida ambayo unaona kwa mtoto yako kwa nyumba unapelekea daktari. Kuna umri, mtu akiwa wa miaka 9, miaka 8, miaka 7, kuna vile ana behave. Ukitoka mwaka moja mpaka miaka 4, kuna vile ana behave. Ukitoka mwaka moja mpaka miaka 3, kuna vile ana behave. Tuelewe, kama kuna kitu mnafaa kustudy vizuri ni kustudy mtoto wakati anakuwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 15, 18. Unapata huyo mtoto anagawa sehemu na miaka kama bilibili. Unaona huyu mtoto alikuwa aggressive, ana mara anamasa. Unapata mtoto huyu siku hizi hataki kuongea. Unaona na nyinyi mna shida kwa madaktari. Sasa ukienda kwa daktari na anataka pesa, lazima akutafutie kijina ya kibiological name ya kupachika huyo mtoto wako ile ugonjwa uko naye. Sasa wewe baadaye uone uko na watoto na watoto ni normal, unaanza kuwa na moyo shida. Oi Mungu, mimi ndiye, kwa nini ulinipatia mtoto ambaye ako na kiugonjwa sijui inaitwa sijui nini? Kwa nini Mungu uliniruhusu mtoto wangu nikapata mtoto ako na kiugonjwa hii? Mengine si maugonjwa, eh? Mengine si maugonjwa. Sisi tulikuwa tunachapwa na wazazi, unakaa unaumwa na mwili mzima na bado tu huyo mzazi anakwambia kula chakula. Ama nyinyi hamjui, mpaka kuna wakati watu walikuwa wanatandika watoto ikiwa ni sitting room, kuna kitu tulikuwa tunaita itara, unarushwa huko, eh? Alafu unaelezewa na mzazi hukuli, utakula kesho asubuhi, saa hii hakuna kitu. Sasa ukiona mtoto ana behave some kitu kidogo tu, mnataka watoto wawe properly, mnataka watoto wawe mnataka watoto wawe perfect, which is next to impossible. My brother, tuelewane na Kristo, tumjue mwana wa Mungu, tujue yule ambaye ametuita. Kitu ingine ya pili nitakuelezea hii. My brother, my sister, wewe ambaye umeoa, ukishika bibi yako na infidelity mara ya kwanza, umsamehe. Ushike bwanako na infidelity mara ya kwanza, umsamehe ya pili, umsamehe ya tatu, umsamehe ya nne. Akirudia ya tano utajua hakuogopi na ni mazoea. And the people are suffering under this. And more so, infidelity inafanyika mpaka kila mahali. Unajua wale watu wengi wanakujaga kwa media wanafanyaga asifu wale watu wanaume ni kama hao wanakuwaga na infidelity na hali ya juu, lakini hapana, hamuelewi. Wamama hata na hao siku hizi wako na infidelity ya hali ya juu.
Ati nitakatafuta kale ka mtu ninasikia kakananisuthi. Sasa ukipata mtu umemsamehe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ujue sasa akienda ya sita ni kukuzoea na hakuogopi, na Lucifer amepanda bendera kwako. Know the way to go forward. Watu wanavunja madoa zao wakitafuta wanaume wengine na wako na wanaume kwa nyumba. Hakuna mwanaume mzuri kushinda yule mwingine. There is mwanaume mzuri kushinda yule mwingine, maana yule amekaa vizuri kwa Kristo ni mzuri kushinda mwingine. Lakini ndugakora muthuri mukarange kana mutumia mukarange. No aria ukikaa naye hata kama ni yeye unamuonanga hivi unalia machozi. Anyway, ninaongea hii juu Mungu ni mwema. Nakumbuka na kitu ingine nitawaambia. Mimi msitrust watu wenu sana. Usitrust mtu wenu sana. That hata iwe ni brother yako ama iwe ni sister yako. Nimejionea ndoa nyingi sana zimevunjika kwa sababu ya watu kutrust their brothers and sisters and their people in the family. Unapata kuna juzi, acha niseme hii hata kama mwenye anaweza isikia italeta utatanishi. Kuna mtu alitembea kwangu, akatembea, alitembea tu, akaja akatembea kwangu, na juu ni mtu tunajua, akafunguliwa nyumbani na my wife na akashinda huko mpaka jioni. Alipoenda kamjukuu kangu kakagojeka that day. Sasa huyu mtoto mimi sijaiona akiwa amegojeka namna hii. Unapata mtoto huyu, mtoto nikifika nyumbani huwa anapenda kunikaribia ama ananikaribisha kwa gate. Anakujaka hata kabla sijaigiza gari, anafungua geti, wanafungua geti na shosho ama yule ako nyumbani. Anakuja anafungua mlango ya gari, ananiuliza, "Guka, umeniletea nini?" Guka anapenda kushika steering ama kuweka gia twende. Sasa hii siku huyu amekuja kutembea mtu, jioni hiyo nilipofika nyumbani, ule mtoto sikumpata kwa geti, hakukuja kunira, hakukuja, akisikia tu honi hakukuja. Ngoja tukae na yeye nyumbani. Ninaona analala, ninamuita anafungua macho, alafu anafunga analala. Huyo mtoto alikaa siku 3. Mimi sijaiona hiyo kitu kutoka wakati huyo mtoto juu, unajua mtoto sometimes lazima agojeke. Mtoto sometimes, hata mtu mzima unapata unagojeka, lakini unaona huyu mtoto unamuita analala kwa kiti, unaona anafanya hivi, anaenda, unamuita anakuangalia mara moja, alafu anaanza kufunga macho pole pole. Sasa nikashindwa, nikamuombea tulipoingia nyumbani, nikilala na saa 9. Alikaa na hiyo ugonjwa siku 3. Mimi sikusema yule alikuwa amekuja kutembea kwangu anaweza kuwa amenifanyia huyo mtoto kitu, lakini nikawa na tashwishi mpaka nikasema nitaweka CCTV kwa nyumba hapo sitting, mgeni akikuja nione ni nini anafanya na watoto wangu. Mpaka nikaambia bibi yangu, mimi sitaki we mtu kabla hajakuja, mtu akikwambia anataka kukuja kutembea kwangu. Saa hii nimekuwa na ile tunaita ujinga wa wanaume, ati ule mtu anasemaga haupendi watu wetu, haupendi watu wenu. Mimi nimefunga, maana niliangalia ile mtoto kutoka wakati huyu mtoto amezaliwa, sijai kuona, na ni ugonjwa unapeleka kwa daktari, wanakuambia hii ni kuchoka tu, ako amechoka huyu mtoto, hana ugonjwa, anapimwa pneumonia, anapimwa nini, hana. Unaona anasinzia. Nikakumbuka wakati moja huyu msichana wetu alikuwa anaitwa Amushi, alikuwa anaishi Nigeria. Wakati mmoja akakuja hapa Kenya, kuna kazini yake alikuwa anakaa pale Park Avenue Estate hapo Donholm. Sasa my sister alipokuja akanipigia simu tu baada ya siku mbili tatu, akanipigia akaniambia, "Hey, Ndung'u, kuja tuonane." Nini nilienda kwake. Na juu nilienda kama sister, wakati huo hatukuwa tunapitana sana ili tukuje tupitane hii nyuma yake. Nikaenda tu kama sister ameniita na nikaa, akanipea chai tukafurahia. Alafu juu nilikuwa na mtu wa kusumbuliwa na asma na homa, nilikuwa asma wakati huo haijapona. Akaniambia, "Ndung'u, nataka uchukue hii dawa." Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi Kenyatta. Yeye alikuwa clerical, alikuwa na nini, secretary tu, alikuwa yule mtu wa kujaza makaratasi huko Kenyatta. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi Kenyatta.
Sasa unajua, sasa alikuwa zamani, ungelisikia mtu anafanya kazi Kenyatta, unafikiri, tulikuwa tunafikiri wote ni daktari. Akaniambia, unajua nilikuwa ninafanya kazi Kenyatta. Sasa kwetu nyumbani ama ushago tulikuwa tunajua juu anafanya kazi da Kenyatta lazima ni daktari. Sasa my sister akanipea, akaniambia, wewe kunywa hii dawa kama unasikia ukiwa na uchofu, na ni kawaida juu nilikuwa na asthma ilikuwa inanisumbua. Akanipea dawa, kuna dawa inaitwa Brustan, ni ya kuongeza nguvu, na ingine hapo hapo. Akaniambia, unaona hii mafuta unapakagwa hivi. Akaja tu kama sister tu na upendo ule, akaniguza na ile mafuta akanipakapaka hivi kwa kichwa. Within the next 30 minutes, 20 minutes nilikuwa nimelala. Sasa niliangalia saa juu nilikuwa na simu. Wakati niliingia kwake kulikuwa saa 7 na kitu na nusu. Unajua nililala hapo mpaka kitu saa 10. Sasa nilijiuliza, my sister juu nimekuwa na yeye hapa, amenipea hizi dawa na nimeketi hapa kwa kiti. Unajua nililala hapo kuanzia hiyo saa 7 na nusu, saa 8 isoro 15 mpaka saa 10. Saa zile nilijisikia baada ya kuangalia simu ilikuwa saa 10 kasoro kama dakika 10. Ni nini alinifanyia hiyo masaa? Alini juu huenda ikawa hata alitoa sehemu yangu ya siri akapaka vitu. Unajua nasty people and evil people are evil. Mimi hilo ni kitu huwa ninafikiria. My sister alinipea dawa nikakunywa, ndio. Alafu akakuja na mafuta ingine akanipaka hivi, akaniambia hii mafuta inakuwaga mazuri sana wakati unasikia mwili yako imeshoka. Akanipaka tu kama sister, akicheza tu akanigusa hivi na mafuta. Hiyo dakika ingine nilikuwa nimelala. Nililala kwa hiyo nyumba akiwa kitchen, wakati amenipea hizi madawa alikuwa ananiangalia akiwa kule dogo dogo, niokomile. Nililala hapo masaa kama mawili. Ni I don't trust people, my brother, my sister, and especially wakati huu. Sikia hii, tulienda mahali mkutano ya get together and I was not invited. Ilikuwa ni hiyo mikutano ya watu wa kutoka kwa akina bibi yangu. Mi nikaenda. Mimi nilipokuwa naenda, nilikuwa naenda kuchukua bibi yangu, wakawa ameshelewa mkutano, ni kama iliisha kama kitu saa 3, lakini kuanzia siku hiyo kwa kitanda na bibi nguvu ikaisha, ikaisha, naambia nguvu iliisha, iliisha. Ati ili nionane na bibi yangu lazima nikunywe kahawa, iliisha. Eh? Za zile unajua, ngoja tuongee hii open juu watu wanafanya mambo. Niko na bibi lebi, tunaonana baada ya siku 3 tuna have sex. Niongee hivyo open, baada ya siku 4 maybe. Sasa wakati ule tuko kwa maombi ndio tunasikiaga hatutaki mambo hiyo, lakini unapata ninamaliza wiki inaenda wiki ya pili sitaki, na nilienda mkutano wa kazi mpaka wa leo sijawahi rudi nomo. Tunaenda kwenda mwezi wa tatu sasa, kutoka wakati huo mwili yangu inakataa kusimama, nitumie that language. Na tulienda mkutano wa makazi hapo, tukitoka hapo ndio shida yangu ilianzia. Watu wako na majuju na mnaenda kupatana. I open speak like that because they know they follow me, wananifuata. Lakini mmoja wa wale watu walikuwa kwa hiyo nyumba, mmoja wao alikuwa na nguvu ya mashrato mpaka wa leo. Unajua ananifanyia hivyo ili aharibu ndoa yangu na bibi, juu anaona tunaelewana na niko na familia mzuri. Mnaenda mkutano ya makazi ni sijui akina tata akina shosho kutoka ushago, hii ni inaitagwa ya ukoo, ya ukoo, kosho kosho majunju. Mi naongea na wewe na perspective ya mimi ni mhubiri na ninajua Kristo. Ninajaribu kuombea jambo hili, ninauliza Mungu mpaka saa zingine tuongee matope. Saa zingine asubuhi unasikia saa 11 unasikia mwili yako inakusumbua, saa zile unaenda kuoga unasikia inakusumbua. That is normal kwa mtoto kijana, haisumbui. Tumeenda miezi 3 alafu mnania sasa. Ile kibahati niko naye ni kwamba sisi kizazi ndio hiyo, unapata bibi yangu tumezoeana, utapata tunakaa mpaka mwezi mzima tuseme, lakini unapata mwili yako haifanyi, unasikia haitaki. Na nilienda mkutano ambao sikuwa nimealikwa, na ilikuwa ni mkutano ya makazini, ilikuwa ya ukoo, ni maukoo, ni mshemani ya ukoo. Sasa wewe ndio unaenda ile mikutano ukiwa na watoto wako wakiwa fresh, unapata ghafla wameanza kukunywa pombe, na ni mbwa tu moja, nitaita umbwa. Mtu alikuja tu hapo akiwa na majuju zake. Saa hiyo mnasema ni anti, ni aniko, sijui ni kazi, ni sijui, and especially Wao watu wako na itikadi za kiuzee, za kiuzamani sana. Ithuĩ tumĩte mbarĩ ya shindwe. Mimi ninaongea na wewe mpaka leo. Mimi ni mhubiri wenu na huwa mnanifuata. Niko na miezi ngapi ili nifanye hiyo kitendo na bibi? Hey, inanisumbua mpaka saa zingine naenda ninashindwa. Nikose nikuambia niwaambie nini? Na tulienda mkutano ya Muhiriga. Na speak with big mouth, maana hata wao ninajua huwa ananifuata. Mmoja wao, na kama mmoja wao alikuwa na majuju, alafu mmoja maundu ni koso koso. Mimi nazuia watoto wangu, mimi najizuia. Kama niko na bibi ama wewe uko na bwana, uko na bibi ambaye hasikii, anataka una. Sasa angalia jambo hili, mlikuwa familia ya watu saba. Nina familia ninajua kama hiyo, they were doing very well. Huyu wako na ofisi, huyu wako na ofisi yake, huyu wako na biashara mzuri, huyu wako ni daktari na ako na bibi, huyo mwingine, yani unapata familia. Msichana mwingine alikuwa na shule yake, mnaanza kuitana hiyo mikutano, tunaenda mikutano ya makazini, tunakuja mikutano ya akina baba kwa akina baba mdogo, baba mkubwa, baba mkubwa, baba kosokoso. God nikuambie hii, within a period of 10 years, hiyo familia ninaongea habari yao, mmoja wao tu ndio unasikia ako kazi mzuri, na unasikiaga hizi siku hizi kwa hiyo nyumba hakuna pesa kama zamani. Mlibarikiwa na Mwenyezi Mungu, mkainuka vizuri, ghafla mkaanza kutafuta hii mikutano sijui ya makazini, sijui tũrathiĩ gwa tata ũyũ ũmũthĩ, tũrathiĩ kwa baba mũkũrũ ũyũ ũmũthĩ, tũrathiĩ gwa cũcũ witũ, cũcũ witũ nĩ arĩ na brother. Ũgũrũki, ũgũrũki, ujinga mwingine unajipata. Sasa hii familia ninaongea hasa pa now, these people are doing very well. And huyu brother mkubwa ndiye alianzia vizuri, akakuja brother yake akamuonyesha, wakafungua ofisi, wakawa na daktari mpaka akaenda ng'ambo na akaja na mambo mazuri. Ghafla wamerudi chini flat. Mtu ananunua gari leo inagonga mawe kesho. Na hii mikutano tu ndio wanasifu, tukacemania kwa ng'ania, tukacemania kwa ng'ania. Mimi ninaongea na perspective, nyinyi ni wanadamu, na hii kitu ninajua, ninaongea, mnajua. Makabila mingi nchini Kenya wanaogopa hii kitu. Ni kitu huwa inaangaliwa. Ukiangalia kama Wajaluo, uende wa Baluhya, uende wa Kamba, uende wa Taita, uende kabila mingi. Whatever I'm saying today, wanakuaga na crew. Kuna haja gani wewe unaenda mkutano ya kiwatu wenu, alafu lazima ujitengeneze na madawa ama lazima uwe na maombi ya wiki mzima kuombea watoto wako, na ni mkutano mzuri mnaenda. Sasa napata hii familia, msichana alikuwa na primary school, ameifunga. Anaenda kuwa caretaker wa mama nyumbani, alikuwa na shule. Msichana kijana ametoka hapa ameenda mpaka ameenda kusomea nje, ni daktari, amerudi. Kurudi tu kwa hii mikutano tu, mnaona kama ni mchezo. Kazi yake ya udaktari imeisha. Alikuwa na bibi na alikuwa anaelezwa na bibi kuisha. Sasa mnapata watu tano, ni mmoja sasa amebaki akiwa amesimama. Wengine walikuwa na mabiashara mzuri, unaona mtu anaweka biashara na inaenda vizuri, all of a sudden zinaisha within a period. Wakati tu mmeinuka ndio watu wanaanzaga kusema nitukubatara tunatakiwa tuwe na mikutano ya makazini, tunatakiwa tuwe na mikutano ya akina baba mkubwa, baba mdogo, sijui ya akina maanti. Sasa wakati walianza hii kitu, na mimi ni kitu ninajua sibahatishi, walianza wakiwa wana flourish vizuri, wakitaka kushikilia wanashikilia moja. That family of almost six people, they were financially able. Ngoja mikutano ianze kwenda, wanaenda huku, wanaenda kwa baba mkubwa, wanaenda kwa baba mdogo, wanaenda kwa auntie, wanaenda kwa upande wa akina bibi. Leo hii wamerudi chini, mpaka wale walikuwa na pesa, kupata pesa siku hii inakuwa ni shida. Alafu niambie shida ilitokea wapi? Live gagali. Natakwambia namna hiyo. Kama Mwenyezi Mungu umeng'ang'ana, sikia hii. Wakati hii watoto walikuwa hawana pesa, walikuwa nafanya kazi mpaka na baba yao, wakiwa na biashara mzuri sana, kama ni huka walifanya. Lakini wakati ule tu ameinuka, na hao akashikwa na kijambo la kusema tukitengeneze mikutano ya manyumba. Mimi siingili hii, nilienda leo ninashindwa kulala na bibi na ninaisi yetu, nasema na mdomo kubwa, maana ninajua hata wao huwa ananiangalia video, wasinipende, lakini mmoja wao Anaharibu wengine. Unapata mtu alikuwa mkubwa Kenya, unapata mtu alikuwa MP, unapata mtu alikuwa MCA, unapata mtu mwingine alikuwa anafanya kazi na Kajo, alafu amezaa watoto wameenda vizuri, wamefika university, wamepata makazi mazuri. Mnakutana hii mikutano na inawekagwa tu kwa makusudi. Wakati ule hakuna mtu ako na shughuli, ngoja wasikie watoto wa fulani wameenda vizuri, watoto wa mtu fulani wameenda vizuri, watoto wameenda vizuri. Sasa ile wenye kisirani na ndio wakuu wanaanza kutengeneza mikutano, mnapatana, mnaenda mkutano ya kwanza, mnaenda mkutano ya pili, mkutano ya tatu, mtoto ulikuwa na yeye ana perform vizuri, anakwambia all of a sudden, mimi mami, ninasikia nikiwa nimeshoka na hiyo kazi, nataka kuresign. Sababu ni hakuna. Na huyo mtoto unaona akiongea tu kimchezo, unasikia anakwambia sitaki, nataka kuresign. Unamsikia tu anataka kushida kwa nyumba, anakwambia hata nyinyi si mko na pesa, ana shida, mimi naenda mashambani kukaa. Yani wanaanza kubadilika, na ni mtu mmoja ambaye ako katikati yenu ambaye ako na maibilisi. Mtu akae na maibilisi kwao. Mimi nilikuwa na my sister na tumekuwa na watu ambao ni wa aina hii, masheto inafanya kazi. Sasa nyinyi in the solidarity of mmoja tunatengeneza mikutano, tunaenda kukutana kwa akina kazini yangu, tunaenda kwa akina baba mdogo, tunaenda kwa akina auntie, tunaenda mimi ndiye ndimacaragia giko. Kwa nini wao hawaniiti wakati nilikuwa na shida? Saa zile tu ninaonekana nimekanga. Saa zile familia yenu mume kama hii ninaongelea, walikuwa na shida mpaka wanaongelewa na wengine, hawangetembea kwa mtu. Leo hii wameinuka kufika kiwango na hawa wanaanza kutafuta sijui akina auntie. Ngai nĩnjikara Nairobi ndĩ nyiki, ngoma ingĩ tutigane nacio, maazi mwingine tuachane na yeye. Unapata wasichana ni wati. Angalia hii, tuko na kesi ya mzee. Huyu mzee ako na bibi na huyu mzee ni pastor. Bibi yake ameanza usharati na anaenda fanya usharati na bwana ya sister yake, wanafanya mpaka anakodishiwa nyumba na bwana ya sister yake. Sasa huyu mzee anakuja kuniomba mashauri, ananiuliza nifanye nini. Tulikuwa na yeye jana usiku mpaka ninaenda nyumbani nikiwa nimechelewa. Sasa nikiongea na yeye nikamwambia, do you know huyu bibi yako na sister yake wako kitu moja, wakule huyo bwana yake, maana huyu bwana naye ni tajiri na ameoa huyu msichana dada huyu akiwa bibi wa pili, wanashirikiana sister wawili wakule mzee mmoja. Sasa yule yako kwa giza ni bwana huyu ambaye ako na huyu bibi, na bibi ameamua aende na mpaka amekodishiwa nyumba. Anajaribu kumuita kwa kila njia, tuombe maombi haiendi. Wasichana wawili wa mama moja wanadecide kukula mwanaume, mwanaume wewe kula upande huu na mwingine akule upande huu, tulete pali nyumbani. Wanaongelesha wazazi, wazazi wananyamaza juu amepata mjinga moja ambaye si Mkikuyu akule mpaka watajirike. Sasa bibi yako ameingia katika kategori hiyo, na wewe unaona kama ni mchezo. Watu brother and sisters wawili wanaamua tukule huyu mtu tukiwa wote wawili. Yule yako kwa giza ni mzee, analia mpaka usiku na mchana, saa hii ni mgonjwa. Kama sister wawili, ati wewe unapata bwana, nimeona huyo bwana wako ni tajiri sana, ngoja tumkule na wewe, yeah? Ngoja tumkule na wewe mpaka mali hii irudi kwetu. Ici katari ngoma andu makoragwo nacio guku. Sasa wewe umeng'eng'ana Nairobi, umekaa maisha ya shida, umekaa hapa ni umetengeneza mali yako, all of a sudden saa zile umeshiba tu ndio unaanza kuanzia kutafutia watu wenu, sijui ma brothers, sijui baba mkubwa, sijui baba mdogo, sijui kasi ni fulani, sijui takataka. Nendeni tu, mtaisha, utarudi nyumbani bila kitu. I'm speaking with a lot of pain. Namna hii mkutano na wao mkienda hizi mikutano wanafuatilia watoto wenu wako wapi, watoto mnataka wakuje. Unasikia mtoto wako na alikuwa ana perform kazi vizuri, all of a sudden anasema hataki. Unapata kijana alikuwa na bibi na watoto wanaenda vizuri, all of a sudden unasikia kijana anasema sitaki kazi, ama anakurushia mkosi. Tuseme kwa mfano mtoto wako ni dereva, anashikwa na polisi kama mara tatu kwa wiki, mpaka mwenye kumwandika anamwambia we uko na mambo ambayo hii ni ya kishetani na huenda ikawa hii mambo imetoka kwenu, mimi sikutaki kwa kazi. Mtu mumeenda na yeye get together, amekaa hapa tu, mtu mmoja amejawa na ibilisi, mnaenda mkiwa familia ya watu kama 10, huyu mtu mmoja anaharibu familia kama 4 na anawaharibia watoto.
Kijana alikuwa na bibi, walikuwa naenda vizuri na bibi, walikuwa naelewana na bwana. So all of a sudden wameenda hiyo get together. Ushindwe, maskini unakuja. Unapata mtoto anasema, "Ah, mimi nimeshoka kukaa kwa ndoa." Guy, hii kitu ninaongelea katika hii mikutano, ninajua mtu mmoja alikuwa mkubwa sana hapa Kenya na ni wa familia hii. Leo hii anajifungia, amefilisika, alikuwa na magari zaidi ya 10 hana. Na ni mikutano hii mnaenda mnapata kama mtu mmoja kamekaa hapo na kako na majuju, eh? Hako kameharibu nyumba yake, kanaharibia wengine. Saa hiyo unaanza kusema ni baba mkubwa, baba mdogo, sijui ni auntie, sijui ni cousin, all sort of madness. Na muangalie, mpime hii kitu ninawaelezea. Tangu mlipoanza hii mikutano ya kazi, mnaendeleaje? Watu hawakuwa anakupenda. Takataka. Mimi niko na sister in law na nitaongea hivi na hii video atasikia, I don't care. Nikampenda sana, nikawa namsaidia, lakini wakati mmoja nikaona ni kama ananishukua kama mjinga. Nikashukua mwingine, nikamwambia ngoja nikusimamie usimame. Huyu ambaye alikuwa ananikula tunasikizana na yeye, aliambia huyu mwingine, sasa mimi nimewekwa chini, ni wakati wako wa kusaidiwa wewe, wakati wako wa kukula ni huu. Na ni sister in law, huu ni wakati wako wa kukula. Hivyo ndivyo alielezea dada yake. Amu mujiri andu mena mitwe miega. Eh? Inafika kiwango unaambia mimi sitaki mtu kwangu. Mimi mwenye maringo, mimi niko na sisters na brothers, I have them. Lakini kwangu ninawaambia kwa geti msiingie. Maana sasa how comes my sister anaweza kuja kwa nyumba yangu alafu akitoka watoto wanagojeka na hakuwa na shida? Nitajua amewapea nini? Na maana majuju zinafanya kazi usiku na mchana. Sister ninamsaidia, kumbe na yeye anaona ni mzee wa bwana wa sister yake, ameona wakule, anaambia huyu mwingine, mimi nimewekwa chini, ni wakati wako wa kukula. Una trim hiyo contract kwa hao wote mpaka unaondoka. Inywe mukundigithia ũgũrũki. Na hiyo ninasema ile kitu imeni happen mimi. Halo? Unalipia mtu hospitali shilingi 500,000, alafu anakukasirikia siku moja, anakuambia mnaongea na yeye na ni misunderstanding. Anakuambia hiyo pesa ulitumia heri ningekurudishia. Nikiwa nazo ninaweza kukurudishia. Saa hiyo umelipa 500,000. Sio bibi yangu nilinunulia. I know why I'm feeling pain because nimekapitia. Unasaidia mtu ana perspective ya kuona ako chini. Saa zile umeona ni kama anakuchukua mjinga. Unaanza kusaidia dada yake, anamwambia ni wakati wako wa kukula, mimi nimewekwa nje na ni my sister in law. Alafu mnafikiri sijui ninasema nini? Ninasema kwa mitandao na ninasema Kenya nzima na ninajua hii video ataisikia bure kabisa. Kitu kingine nitawaambia ni hii. Wewe ambaye unaendelea, chunga sana classmate. Nimeona watoto na wamama na wasichana, mtu anaenda Saudi Arabia, unaenda Qatar, unaenda America, unashikwa na your cousin ama unashikwa na your classmate, anakwambia tunakuaga na miradi, tunakuaga naye na huku tunalimanga na huko Nyandarua, tunalima ngano mahali kunaitwa Silibwet, tunalima ngano Narok. Ingiza pesa yako kwa project yetu, utaona pesa. Hebu ukiwa mwisho wa mwezi unatumia huyo mtu 50,000, anaenda anakodisha shamba, mkikaakaa anakodisha tena, ukikaakaa umemtumia, miaka ikienda kuisha mwaka, huyo mtu umemtumia 300,000, anakwambia tumepanda ngano inaenda kuvuniwa baada ya miezi 6, umeweka already 250,000. Ukikuja kuangalia ile shamba hakuna pesa, imeenda, na unadanganywa ni kulima mnalima. Najaribu kuwaelezea hamsikii. Wewe unaenda ng'ambo, unaenda Saudi Arabia, unaenda Qatar, unaenda Warabuni, unaenda ng'ambo, unaenda Australia. Alafu kinyangalika ingine ya mtu ni mjanja tu, conman. Anakuona kwa darubini, anasikia mtu fulani alienda Amerika. Ndio anda siku hizi mimi huwa nakataa kupea marafiki zangu ni kuna mtu siwezi elezea ofisi yangu mahali iko, maana nisubua tu atakuja kunisumbua. Stand alone sometimes. Ukiona mimi niko na sister na brother na sio wengi ninaruhusu mimi waingie kwangu, na kuna wale watajua ni hame, sikudanganyi. Kwa hivyo the same ninafanya hata sisters na brothers in laws. Sometimes ninaona nikanyagie niwaweke mbali. Kuna mmoja nililipia shule akaelezewa na watu wa matatu, wewe kwanza fanya makanga. Aliniambia mimi kazi ya umakanga siwezi fanya, nataka dereva.
Unasaidia mtu hasaidiki. Eh? Tufanye nini? Tukose kusema? Wazazi, wewe unafanya kazi ng'ambo, unatuma pesa kwa mama yako. Mimi niko na mtu ambaye amenipigia simu akaniambia, "Guy evangelist, niombee, niombee mama yangu." Nikamuuliza ni nini? Ile pesa ninatumia mama yangu mwezi. Mimi nilikuja nikashangaa, nikakuja nyumbani tu nikajifanya tu ninyamaze. Eh? Mama anatumiwa pesa na msichana wake akiwa Amerika. Watu wote wa kijiji wanakujaga kukopa pesa kwa huyu mama. Eh? Andu katari ngoma menacio. Wewe ukiajiriwa na mwenye kama watu hawakuwa wanakupenda kwenu nyumbani, my brother, my sister. Umeenda hivi milango imefunguka. Wacha kusubuana na watu ambao hawakuwa wanakupenda. Ukiwapatia, wapatie for your own sake. Mimi nilipeana pesa, nikapeana, nikawa nasaidia. Nikawa nasaidia mpaka Kristo akaniongelesha akaniambia, "Ndungu, we hiyo ujinga uko nayo nataka ukuondokee. Mimi nikikupea pesa ni zako." Hakuniambia niondokee na ujinga, aliniambia tumia pesa zako vizuri. Kristo alinielezea tumia pesa zako vizuri. I was good to support. Wakati una support mtu akiona ameenda kuinuka, anaanza kuona kama utakuwa na sifa katika hii project, anaanza kukuweka chini pole pole juu hataki ujulikane huko na sifa. Wengine unawasaidia, unaambia nimekupea 5,000, andika kwa hiyo mahali group watu wanatoa, anaandika anonymous. Inyuĩ nĩmũgũtigwo nĩ ngoma na mũtige ũrimũ. Kristo ananielezea, wewe tumia pesa zako vizuri, nikikupea tumia vizuri. Na ananikumbusha wakati ulikuwa na shida, ulikuwa unajaribu kutafuta watu wa kusaidia, hawakusaidii. Saa hii nimekupea mali, ninakupea kwa sababu ya gospel ambayo unahubiri, alafu unatumia pesa zako vizuri. Tumia pesa zako vizuri wewe. Kristo ananiongeleza na perspective ya aina hiyo. Ati wewe unaandikiwa ng'ambo, mamako hakuwa anataka kukuona, your sister hakuwa anataka kukuona, your brother alikuwa anakuona mjinga. All of a sudden umeenda ng'ambo, mshahara ni shilingi 60,000, unatuma 40,000 kwa mama yako, na ni yule mama alikuwa anakudharau, hakuoni. Tuelewane. Unamtumia kila mwisho wa mwezi 20,000. Ukiangalia ile pesa huyo mama anatumia na ile wewe unatumia, anatumia pesa mingi kushinda. Na anda unakuja kwa estate, unakuja kwenu, unapata wamama wakikuja kutembea kwenu, juu ulinunua unga 12, ulinunua toilet paper ile dasa ni ile, akikuja kutembea, nyina anga niareke ngwikire kanyamu umagare nako. Mama anaingia kwa nyumba, anaweka unga moja ya ngano ni shilingi 300, alafu ni mama tu amekuja kutembea kwake, reke nguhe gĩa kuria. Anaingia kwa nyumba anapeana unga ya kilo 2 ya unga ya mchele, unga ya ngano, kilo 2 ya unga ya kukula, na kama ulikuwa umenunua sukari mingi anashotewa kidogo na glasi anawekewa kwa karatasi. Mũirĩtu wakwa aikaraga Amerika iko. Wazazi tunawaheshimu lakini mnatuangusha. Unapata kufikiria, unauliza, unasikia mwingine anauliza, "Mami, ulikuwa na deni ngapi kabla sijaenda?" Mama anaanza kuhesabu deni, zinahesabiwa, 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 haziishi. Na chama zingine zinakuaga na mama zetu huko ushago, matiganagia mbia mahua na irima rĩa gĩkuũ. Mtu anakwambia mwisho wa mwezi ni mimi naekelea na kura, unamtumia 3,000. Gai, wanatumia pesa mingi kushinda ile pesa wewe unatumia na yeye ndio unatafuta. Mama huyu ndiye anajulikana kwa mmoja aliniambia, mimi nilienda nyumbani tu nikajifanya nikanyamaza na nikajifanya mzuri. Wamama wa estate wa kwetu wakikuja wanakuja wananipata. Saa hiyo unasikia mamangu anasema, "Oi ng'ania, Wanjiru, Njeri, wĩna ciringi ta 200 tuhe nyina ng'ania athiĩ akĩgũraga cai." Mama aliniambia wakati alikaa hiyo mwezi alitumia zaidi ya 50,000 na ni wala marafiki. Na ujue hiyo kitu anafanya ndio mama yake anafanya juu amewaonyesha. Mama aliniuliza nifanye nini na nitalaaniwa, nikamwambia funga simu, weka blacklist, funga simu, nyamaza, usiongee miezi 4. Unaona ikiwapea, mimi naona mkikashifu mama. Sasa mimi nikinunua ploti ninunulie mama yangu, tuseme kwa mfano, kuna mama anasikia wanaongeleshwa hapa, watu wanaongea vibaya, nanunulia mamangu mshamba nimjengee, na juu mama ni mzee, tuseme kwa mfano mamangu ako, mama mi sina, tuassume ako na 70 years ama ako na 60. Mimi nimetajirika, nimekuja hapa Ruai nimenunua plot ya 2 million, alafu nimemjengea nyumba ya milioni 5.
Alafu mnaniambia nitaiandika jina ya mama. Oh, nitaiandika jina yangu, tutamjengea ikiwa yangu. Akikufa hiyo ni inheritance ya watoto wangu. Sio hiyo ribo. Sasa wewe unaandikia mama nyumba, unamjengea, unaweka title ni yake. Alafu akienda hivi akianguka, vijana wanaanza kupigania. Na wewe ulijenga ukawasaidia. Inaleta vita kwa nyumba na ni wewe ulinunua. Indo cia mami ndogo tutunya, na unapelekwa kotini kwa sababu ya mali yako. Mimi nitasaidia mother-in-law ama nisaidie my father, my mom, niwasaidie kama wako, na sijafika hiyo kiwango, nimnunulie plot ya milioni 3 kama wewe uko na uwezo nunua. Lakini kama ni mother yako unanunulia mama, your mother, unataka kumtoa hapo kwa shida, umnunulie plot Ruai ama utununulie Kamulu ama wapi, hiyo title andika jina yako, hiyo ni inheritance ya watoto wako. Mama akuje akae hapo vizuri, akiishi maisha yake akiondoka duniani. Lakini yule ndugu alikuwa ananiita umbwa, akiniita mashetani, ninaandika jina ya mama alafu anakuja kupigania. Na juu mimi nilikuwa mjinga nikaandikia mama, wanakuja kupigania hapo. Na ni alama tarĩ wĩra mendaga kũruta. Alafu kuna hii trade ingine imeinuka. Juu wa mama anajua shida ya wanawake wako, shida ya wanaume iko. Unapata mwanaume ni mjanja, anakuja anakuoa, mnakaakaa, mnaanza kupitana, anaenda kwao nyumbani, lakini unabaki ukiwa bibi. Wewe ni secretary, wewe ni nurse ama wewe ni mwalimu. Mtu anakunyemelea polepole tu, unajua tuliachana na bibi yangu last year, anakuoa. Mkienda kumaliza miaka 2 mnaanza kupitana. Sasa wewe unabaki umeolewa na mzee anatoroka anaenda kukaa kwao. Sasa huyu mwanaume ako na wanawake watatu, wote amewaoa, lakini wamekosana, anarudi kukaa nyumbani. Lakini hii wanawake akikuja kwako anakuambia mimi nilikuwa na bibi lakini tulizaa na yeye na tulikosana. Sasa huyo ako Nyahururu na ni mwalimu. Hiki kinyangalika hii kinakuja Nairobi, kinaenda Ruai, kinatafuta mwalimu, kinapiga darubini tu, kinapiga darubini Ruai, kimekodisha nyumba, kina kijaro tu, kinatafuta mama mmoja, anaona huyu ni ebo, haya huyu anafanyanga kazi town, ako na kazi mzuri, kinanyemelea juu kinajua hana bibi na ako na hana bwana, kinamwambia mimi tulikosana na bibi yangu miaka 2, tuoane. Mnaingia, unampea nafasi, anakuwa bwana. Huyo mtu anakaa na wewe, anakaa na wewe miaka vizuri mbili, alafu unaanza kupitana, anatoroka, anaanza kukuambia na bibi yangu mkubwa, sometimes tunaongea. Sasa ile kitu hii si jinga hizi nyangalika hizi zinafanya. Ameoa wanawake wangapi? Mmoja ako Nakuru, mwingine ako Nyeri, mwingine ako Subukia, mwingine ako Nairobi. Sasa huyu mwanaume ile kitu anafanya, anarudi kwao nyumbani kule ametoka ushago, anakaa starehe. Ako na wanawake wangapi? Na hakuna yule ameonyesha huyu ako na huyu. Hawa wanasemaga hawana, ako na wanawake wangapi? Huyu ni mwalimu, huyu ni daktari, huyu ni nurse, huyu mwingine anafanya kazi kwa ministry. Hawa wanatafutaga hivyo. Hawa wanaume wamejaa. Sasa akikushika mnakaa naye miaka 2, anakufanya bwana, alafu anakuelezea, unajua niko na mtoto nilizaliwa na huyo bibi wa kwanza, na sometimes tunaongea juu anataka nisaidie watoto, mimi nafanyaga kazi ya mijengo Nakuru. Mjinga, unakaa hapo tu unakuliwa. Mwisho wa mwezi unamtumia 10,000 ama 5,000. Uko aje huko ushago, kazi sio mzuri, nataka nitumie kama si. Huyu mtu alikuweka box zamani mkiwa wane, kila mwisho wa mwezi lazima mtume pesa hapo. Kazi yako, unajua hii kazi ninafanya jua kali, unajua ninaishi Narok, nafanya kazi ya jua kali, najenga kazi ya mjengo. Sasa kazi si mzuri, haikoja kuwa haya. Huyo mwanaume anajigawa, weekend hii anakuja kwako, hiyo weekend ingine anaenda kwa huyo mwanamume mwingine, hiyo weekend ingine anaenda kwa huyo mwanaume mwingine, mwanamke mwingine, na anaenda kwa mwanamke huyo mwingine. Ako na waine, anawagawa monthly. Anakujaga weekend kwa huyu, anaenda weekend kwa huyu mwingine, anaenda weekend kwa huyu mwingine, anaenda weekend kwa huyu mwingine. Lakini kwa ushago mahali amezaliwa, ako na nyumba. Wote anaelezaga anakuaga ushago. Divide and rule. Wewe mwisho wa mwezi unatuma 5,000, anakakaa anakwambia kazi haijakuwa mzuri, unamtumia 5,000. Hakutaki pesa mingi kwako, unatumia 5,000 na huyo mwingine 5,000. Kizee kimekaa tu ushago, kiko na mabibi wawili wajinga. Eh? Kila mwisho wa mwezi anakwambia, anakustukia, anakwambia kazi si mzuri, ninafanya kazi ya mijengo. Na huyu mwanaume juu wewe uko able, watoto wako wote unasomesha, anachukua wanawake wangapi? Fanyeni research. Mnaona kama sijui, si wako wananikujia kwa mitandao.
Unapata mwanaume ako na wanaume wangapi? Wanawake wangapi? 4. Mmoja Nakuru, mwingine Nyeri, mwingine Nyahururu, mwingine kama Moro. Hawajuani, kimutu ni cha Murang'a. Keinukaga o kwao kangi magegekirĩra gĩcenji. Stupid of the highest order. Kwa nini wamama mnashukuriwa watu wa hizi? Biblia inasema ukae vizuri kwa Mwenyezi Mungu akulinde kutokana na vidude kama hizo vinyangalika. Sasa huyu mwanaume ako na wanawake wanne na wote wako kazi. Mtu wake huko. Sasa shida inakujaga wakati wamekufa. Wamekufa. Yule mwanamke anajulikana vizuri ni yule nyumbani. Sasa unaenda unasema naye, ukimwambia ninajua mmoja alikuwa ameolewa namna hiyo na ni mkubwa, akafikiri aende kwa akina huyu mzee nyumbani, aende atembee bila kumwambia. Alienda tu akaingia. Alipoingia tu, na huyo mzee alikufa juzi, tulimzika. Alipoingia, bwana yake na mama walimuuliza, ni nini unakuja hapa kwetu bila kutuambia? Ndio alijua kuna siri. Kuna siri ndani ya duma. Mwetu wetu muri muthĩnjagwo tu. Wewe unafanya kazi hapa Nairobi, uko na watoto wawili, mmoja ako secondary, mwingine ako primary, alafu uko na kijangalinga ingine imekuja imekufanya bwana bibi, alafu huyo mtu ako na wanaume wanne. Na kama wewe unasikiaga bwanako akikwambia nilioa kwanza nikatupa, nikaoa pili nikatupa, nikaoa nne nikatupa, nikaoa tano. Huyo mwanaume ni mjanja, kuna kitu anafanya na wanawake na hawashukuagi wale ambao sio hivyo. Unapata uko na biashara mzuri, unauzaga spare part, uko na duka ya siri, uko na hoteli, na juu unahitaji bwana na hutaki kufanya umalaya, kinakunyemelea. Huyo mtu anakuja mahali kama Kayole anakodisha nyumba, kazi yake ni kukula jaro tu, ajue mwanamke yule ambaye, na wanaendaga kesha makesha, wanaendaga makesha makanisani, hapo ndio wanatoaga wamama. Wewe umekaa vizuri kwa kanisa, umeokoka, kinyangalika kinakuja tu kesha, kinanyamaza hapo tu, mnaona kizee kikiitwa kinajua wokovu. Mimi sijaokoka lakini namjua Mungu. Anakulia jaro tu, makesha tu ndio anaenda, anaazimia, anaona hii huyu mama amekaa vizuri na amenitajiri kulingana na vile, anaanza kunyemelea. Nitakuangania. Ndio unaenda tu. Saa hiyo ingine unaingia box, anaingia kwa nyumba yako, anakusatisfy wiki mzima, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hiyo dakika ingine anakupeleka kwao, technical appearing, hujui, alafu unafikiri umeolewa, unampeleka kwenu. Game short, amepata mtu financer. Kama haya umeolewa na bwana ambaye anakuambiaga ako na mabibi wawili watatu waliachana, hawajaachana, ako katika kasi na kasi ni wewe. Hii Kenya kuwa na umaskini, haki unakuwa na shida. Ukiwa maskini Kenya, guy, ukiwa na umaskini, hiyo ndio kitu ile nimekuja kuona kali. Mimi nimekaa nikiuza vitu Kayole, vitu ya hardware na nini na nini, lakini ile kitu nimeona kali duniani na kitu kali ambayo inaweza kukuletea koshokosho shida wakati wote ni kuwa na maskini ukiwa na bibi na watoto. Niliona jamaa mwingine Kayole, huyu jamaa alikuwa makanga wa matatu 17. Sasa ikifika masaa ya saa 5 bibi anatokea kwa barabara ili apewe pesa za lunch, na ujue kijana ni makanga. Alipewa, anapewa, anapewa. Alafu hizi makazi za makanga hauna guarantee. Saa zingine unaenda mnakosana na dereva anakufukuza. Sasa alipofukuzwa huyu makanga, dereva alikuwa ni wale wajaja tu. Mama mahali anakujaga, niki muthuri gwaregire wira, bwana wako alikataa kazi hakuamuka. Siku hizi ni kukunywa tu. Sasa huyo mwanaume anakuashia 100 na ulikuwa unakuja kuangalia bibi yako, bwana yako. Siku ya pili anakuashia 100, siku ya tatu anakuashia 100. Mnaenda hivyo, mnaenda hivyo. Sasa wewe mama, juu unaona mwanangu hayuko kazi na huyu ndiye ananisaidia. Anakwambia, "Hey, si tupatana jioni nikununulie kanyama." Unapatana na ile dereva saa 3. Anakupea kanyama, unaenda unapikia watoto. Mimi nasikiaga watatu wa mama wananiambiaga huwa anaenda kulipa uzuri ambao amefanyiwa. Sasa ile uzuri huwa anaenda kulipa, wanaendaga kitanda kulipa. Nina ingine ambayo na hii ni kali sana. Wamama wanashikana wakiwa wachama kama watano, wanakuingiza kwa hiyo grupu.
Wewe wamama huwajui. Wanakwambia leo hii tunaenda hii mkutano wetu ya chama, tunaenda Isiri. Hii mkutano wetu ya chama tunaenda Naivasha. Sasa wewe ukiwa mjinga unakuja unajiunga na ile chama. Unajua hawa watu wanafanya nini? Wanaenda wanatafuta mwanaume. Huyo mama yule ambaye wale wajua wanajua ile kazi wanafanya, wanakuweka na chama na hawakaigi sana na watu sana. Anakuweka kwa ile chama yao, mnakaa na hao miezi 6 mzuri. Wakifika miezi 6 wanakutafutia makosa, wanataka kukuweka nje. Unajua what they do? Wakati mnaenda hiyo chama, wanasema wanalala Naivasha, wanakuangalia, unaomba ruhusa kutoka kwa Bwana. Twathiĩ kĩama ĩ, na nĩtũracemania ithuothe Naivasha, mnaenda mnalala. Saa hiyo wewe unaenda kulala huko, wao wanawake wametafuta mwanaume na amewapea kama 10,000, wewe unaletwa. Unapatana na kidume hapa, mnakunywa pombe alafu mnajipata kwa lodging. Kinalala na wewe, hakikupatii kitu na mlikuwa mmeenda shamba. Wale mko grupu na hao wamekula kila mtu 3,000 3,000. Wewe ndiye mjinga unauzwa. Na wakikaa na wewe zaidi ni miezi 6, hiyo chama huwa zinaisha. Hiyo ndio kitu inafanyika kwa chama siku hizi. Na imeharibu wa mama. Imeharibu. Maana mtu anaingia anasema, unajua tulijuana na huyu kwa kanisa, ni mama mzuri, ngoja tuingie kwa chama na yeye. Unajiunga na wao, wanafanya chama na yeye miezi 6, na ukitoka watakunyang'anya. Hiyo ni kazi wako. Wewe ndiye mteja, unapelekewa mwanaume, mnaenda mnakunywa pombe Naivasha, alafu wewe ukilewa tu juu hukunywagi, ile 10,000 walikuwa wamepewa na ile jakara, nyinyi mko wawili ni wageni, mmekuliwa kila mmoja 10,000. Unakunywa pombe na kunywagi, unajistukia asubuhi unaamuka na mwanaume kwa kitanda, hata hamjuani, hauna nguo. Wale walikupeleka chama wamepewa already 20,000, nyinyi mko wawili ndio slaughter goat. Mwa chama kiama kiama kia ngoma. It is better to stand alone. Hiyo pesa unapeana kwa chama, siweke kwa account, si ni yako tu, si ni merry go round. Eh? Ninaona hizi chama zinatoana mpaka unapata ushago, mabibi wa watu na mabibi wanadanganywa na wanaume. Unaingia kwa chama unapata iko na familia hii na kuna wale wanaume na hii wa mama. Wewe na wewe unajiigiza pale, unaanza kutoa. Wanaume wale wanatafuta yule mwanamke mrembo. Angalieni mpaka ushago, hizo vyama wanaendanga. Unapata usharati unaanzia kule. Mukwaririo no tondu mutiguaga. Mnaongeleshwa na nani? Hamusikiagi. Tunawekea video kila siku. Hamusikii. Mnazidi kupotea. Hamusikii. Mimi sina shida na dilu za kununua mashamba, lakini 90% ya mashamba wale wanauza huwa zinaporomoka. Kwa nini? Kwa nini zinaporomoka? Kwa sababu mtu anafanyia hesabu, hii ni wajinga, watanipeleka kotini, wanistaki, niko na milioni yao kama 40, ni watu kama 60. Kesi ninaenda kotini, wakili tu atakuwa mta kesi mpaka miaka 20. Ukiangalia yako ilikuwa milioni 1, mko watu 50 ni milioni 50. Kesi na mna kesi na pesa yenu. Kuna wakati mtashida, mtakuwa tu postpone. Mnafanya kesi na mtu na pesa yenu. Mmepea mtu, tulikuwa na mradi huu ulikuwa milioni 100,000. Tumetoa milioni 200. Mwenye kututengenezea project ikaja ikakula 70 milioni. Amebaki na 50 milioni, mradi umeanguka. Mnampeleka kotini. Anawapeleka kotini, anawaweka kotini na mali yenu. Muna kesi. Kandi gwa mugunda ĩtagwo anga wĩka Naikuru ĩtagwo atĩa ũciragĩrwo nginya ũmũthĩ. Kendige kũgweta. Kuna hapa Ruai Shaba iko na kesi mpaka leo. Uhuru alijaribu kutatua ikamshinda. We inoiga mutikajigue muikare. Jua ni akina nani mnatembea na hao. Eh? Unainuliwa na Mwenyezi Mungu na shida mingi. Unainuliwa na Mwenyezi Mungu na shida mingi. Alafu wakati umefika climax, unajua sasa marafiki zako ni matajiri. Unaingiana na wao, wanakupeleka na liengi na liengi na liengi na liengi na liengi. Dakika hiyo mwingine uko kwa box. Unaanza kustukia, kwa nini biashara zangu zinaisha? Uliingiana na the wrong number. Kwa nini biashara zangu zinaisha? Uliingiana na the wrong number. Mambo yako inaanza kufilisika, inaanza kukatika, inaanza kuisha, inaisha, inaisha. Saa hiyo ingine mtu alianzia kuwa makanga Nairobi, umerudi zero. Marafiki zako ni nani?
Usibadilishe marafiki kwa sababu ya utajiri. Mimi niko na mtu ambaye anaishi Kayole. Huyo mtu ni hapo kwetu kwa barabara. Hapo tu ukitoka Rasta. Huyo mtu hajawahi niongelesha maisha yake yote. Saa zile ananipata garage, natengeneza gari na haya anakuja. Ninampata mahali ananunua spare part na ana, "Hey, how are you sir? Uko mzima? Hey, hata wewe umekuja garage." Anataka tuwe urafiki. Na wakati nilikuwa nauza matunda na huru bado hakaninunulia. Totile urata jakara. Hakuna, hatuendi pamoja. Sisters in law, brothers in law, maanti, mababa wakubwa, mababa wadogo, wametoka downfall mingi unaona kwa watu siku ya leo inatokana na hiyo sako. Wewe unasema ndikumena andu aitu ate nĩ anga sekendi anga nĩ niĩ ndege anga nĩ niĩ kĩ ndikumamena kara kũmamena ũthiĩ ũkĩrũmaga. Nimesema nini? Oh, hiyo ibo iliibwa na Gatutura, sikuwa nataka kusema, lakini juu imetoka unisamehe tu. Unaenda hivyo, eh? Unajaribu kushindwa ni nini nilifanya. Biashara yangu ilikuwa mzuri, all of a sudden imeanza kuisha, na yule mnacheza na yeye anaanza kuinuka. Kuna wengine ni kuharibu, waliharibu watoto wao. Mkienda mikutano na hao wanaanza kuharibu watoto wenu, eh? Unastukia mtu alikuwa na bibi na bwana wazuri, wanakaa vizuri, all of a sudden mnaenda hiyo mikutano, unapata mtu unasema mi bibi yangu ninasikia simtaki, amekuwa mjeuri sana siku hizi. Unaoa mwingine, hamkai vizuri, mnafilisika tu namna hiyo. Mlikuwa na kazi mzuri, all of a sudden mmeanza hii mikutano, kwisha kasia. Ndio kwenda ulimo. Ilifika mahali nikaambia bibi yangu, mi hali na mikutano ya watu wetu sitaki sasa. Acha nilee watoto wangu vile nilidharauliwa, nikae na wao namna hiyo. Juu mikutano mingine mnaenda ndio inaharibu watoto wenu. Mnatoka kwa mkutano unarudi nyumbani unapata mtoto amejinyonga kwa nyumba. Na mlikuja vizuri. Alafu uniambie ni nini? Mmeenda, mtoto wako ndiye anaongozaga kwa shule. Mnaenda kule kwa mikutano. This is my son anasomea Alliance Girls. This is my son anasomea Alliance Boys. Ninaweka vice versa. This is my son anafanyaka kazi ya CPA. This is my son ni professional photographer. Mnaingiza kwa hizi mikutano. All of a sudden mtoto wako anaanza kurudi chini kwa masomo. Rudi chini, rudi chini. Saa hiyo ingine unapata yeye ndiye alikuwa anaongoza, anakuja na badili from last. Alafu niambie mambo ni mazuri. Otile, enda mikutano hiyo at your own risk. And then niko na confidence ya 100%. Hizi mikutano watu wanaanzaga za market together na makazini na sijui za ukoo, sijui za muhiriga, sijui na za nini. 70% huwa zinaharibika, na huwa zinaharibika kwa sababu ya watu kama ine ambao wako na masheto wako kati yao. Hao na wanakuwa wa kwanza kuongea vizuri. Ngai nĩandathimĩte, niĩ ndĩna ciana 10. Ngai nĩandathimĩte, mnauzwa. Nimeona mtu fulani, watu hao wameenda, kazini yake akaenda Amerika. Huyu mkazini akashika, kuna mtu mmoja ako na disability kwao, akamwambia enda uregister huyu mama kwa hii chama iko kwa mitandao, tutakuwa tunakupea shilingi 600 ama 800 kila mwezi ya kusaidia huyo. Sasa hii ni chama wanaingia to deal. Do you know ule mtu huko nje, hii kitu ameweka huyu mama na ameregister ndiye anakaa na disabled person kwao. Wao wanakulia kama shilingi 50,000 kwa kila mwezi, na wao wanakutumia shilingi 1,000 na umeregister, umeweka under their sacco na wako nje. Huyu mama anang'eng'ana hapa na mtu disabled, na wale wanakula pesa ambayo inatoka kwa sababu ya disabled huyu. Kama mnafikiri hatujui? Sasa mama anafanya kazi kwa serikali, mshahara yake mingi anaweka kwa huyu mama, na alielezwa chukua anti muoe muikare nake, mchukue mkae na yeye, mambo itakuwa mazuri. Una register under them, na hao wako na hiyo organization ni body wanatumia Amerika kuomba pesa. Sasa huyu wako, huyu disabled person yuko naye ako na disability, anapewa pesa kupitia hii chama ambayo umeregister blindly, na wanaikulia huko Amerika. Wewe unatumia 1,000 kila mwezi, pesa mingi zako zinatumika hapa, maid ndiye unaandika, Diaper ndio wanaandika. Wao wanapewa 100,000 ama mpaka 400,000, wanakutumia shilingi 5,000 kwa mwezi, na walikuambia uandike na uweke signature na uingie kwa mitandao. Hii ni vitu inafanywa mpaka na wahubiri, katakataka tu. Wakati nilikuwa na kanisa Kitengela, kuna jamaa mmoja wa kwetu Ushago aliniambia, Ndung'u, ninajua uko na kanisa, mimi sina. Najua uko na kanisa huko kwenu, uko na kanisa Kitengela, nataka nikupee shilingi 50,000. Sunday hii inakuja, niko na wageni, nataka mimi nikikuja hapo kwenu kanisani na uelezee washirika wako, wakifika wanyamase, mimi ndiye senior bishop na hii kanisa ni yangu, nitakupea 50,000. Wewe ile kitu mimi nataka nikikuja hapo kanisani hata wewe uwe umeni, na anakuja Sunday, ananiambia atakuja Sunday moja mbele kanisani ni muintroduce kwa washirika kama senior bishop wangu. Huyu jamaa akanipeleka hivi Nalieng, na ni mdogo kunishida. Nikamwambia wewe Shege, ni ngoma ndikwenda. Alikuwa ananiambia anipe 50,000 akuje kanisani Sunday, mimi nikae hapo ni muintroduce kama bishop na mwenye kanisa ni nyamaza. Alikuwa na wazungu kama tano, alikuwa anataka akuje. Amwambie mimi maibilisi kama hiyo sitaki. Huyu jamaa aliendelea hivyo, akaanza kutafuta wale wamama wako na matajiri, mtu wako na hadi ya kubwa na hana bwana, anakuja ananyemelea tu, anajifanya dereva, alafu anajifanya dereva wa kila kitu. Atumia. Kwa nini mnatakiwa advantage hivi? Si ukae vizuri kwa Mungu akulinde. Sex na kudrive na wewe uko na kila kitu umepewa na Mungu. Unakuwa drived na sex, unanaswa na kinyangalika ingine ya mtu. Ako na wanawake wanne, kila mwisho wa mwezi mnamtumia pesa. Anafanyaga, anasemanga anafanya kazi ya mjengo ushago. Kai tu. Muonete ngoma utuku. Nake akamuona muthenya. Hamjui mnafanya nini? Nimehubiri ama nimeongea nini? Mimi sijui. Hata mimi sijui. Kristo ni Bwana. Na juu mnaniambiaga siwasomeangi maandiko. Sio kwamba sina Biblia, si ndio hii? Si ni Biblia iko hapa. Lakini mambo mengine ambayo tunayapitia haihitaji Biblia ili tuendelee. Inahitaji leo tu leo. Majaribu mengi ambayo anatujaribu, anasumbua watu siku ya leo mpaka wanaanguka. Mengi sio yale yako kwa amri 10, ni tactics za muovu shetani. Mtu anakuja hapa akiwa amevaa vizuri mpaka ako na kitambaa mpaka kwa kichwa. Alafu anasimama dakika moja tu na tuko na yeye tu tukiwa wawili. Ananiuliza mfereji iko wapi, anaenda aliambia ngoja nikuletee kitu hapa nje, nimeasha nikuletee iko pale nje. Anakuja, akikuja kufika hapa kwa mlango, ako na nguo mzima mzuri ya mafiriri. Alafu akikuja kuingia kwa mlango anajifanya ati yako na makitu inakimsubua kwa jicho, ameshika hiyo kitu ameniletea namna hii, alafu anachukua nguo yake yote anaanza kufanya naye macho hivi, na amesimama pale. Sasa anafanya hivi amenishikia ile kitu ameniletea na mkono, alafu anainua nguo anasema, kuna majani imenisumbua kwa macho pastor. Sasa hiyo ameinua nguo yake huko chini anajipanguza naye kwa uso, mwili yote ametoa nje na hana nguo ya ndani. Munjire kana mundu ucio nĩ tũgũtwara na mahoya ngoma shaitani. Sisi nini tu hatujaona. Ukisikia nikisema nitafunga ofisi, sitaki. Sitaki. Nimewapea mfano mzuri. Gift ndio hii. Nimesahau. Ngoja niende hapa chini, nataka nikuletee ikiwa cash. Ndio hii. Ameweka mpaka kwa bahasha, niko nazo. Ananiomba. Anaziweka akiwa pale. Alafu ghafla akija kufika karibu na mimi, ati amesikia kitu imeingia kwa macho, anainua nguo yake anaanza kujipangusa. Na hana suruali ndani. Iko na ngoma. Kuna mkulima alinifanyia hivyo. Rĩu ngĩrarigwo, rĩu Ngai rĩ, hii ni asimu gani hii? Tũgũthiĩ ũũ? Kuna mkulima alikuja hivyo akanifanyia hivyo. Amevaa smart.
Niĩ rĩ, itherũ ndikwenda tuonete indo ta ici rĩ. Karura. Niĩ rĩ, ndikwenda ndaimono niĩ. Mimi sitalipa ofisi, alafu hii ofisi nimelipa ikuja iniletee majaribu. Tuombeane kwa mitandao na mnisamehe. Ukiona nikikupea heshima na kuita ofisini, ujue Mungu ananiruhusu, lakini mkuje tu. Si mnataka kukuja na hiyo majaribu yenu, kujeni. Hivyo kama hivyo ndivyo wengi wenu mnaona ndio mzuri. Nimeongea ile kitu inasababisha niwaambie ofisi sitaki. Watu wazuri, in fact 90% ya wamama ni wazuri, lakini kuna mmoja anakuja akiwa amejawa na ibilisi. Mtu anakuja amevaa rongi, anaingia kwa ofisi yangu, alafu saa zile anatoka anaenda anasimama pale kwa mlango akiwa amefungua mlango, anaanza kutengeneza rongi akifunga vizuri, anataki blouse ndani kwa mlango. Nimeketi kwa ofisi ndani pale kwa mlango, ameangalia nje, ameniambia bye, see you pastor. Akifika hapa kwa mlango anafungua jeans, anaanza kutaki shati ndani vizuri, blouse vizuri. Mtumia uma wa pastor. Wacheni nifike mbinguni nikiwa na peace. Nimeona mengi, siyataki sasa, sitaki. Sisi ndio wale wanaume tunatoaga mabibi nguo, wanabaki wakiwa hawana. Hakuna kitu mgeni utanionyesha, lakini mtu anakuharibia sifa for no reason. Sasa mtu akija afukue nguo anajifanya ako na majani kwa macho na mpaka hana suruali ya ndani, anajifanya hivi, amekushikia gift upande hii. How do you see this? Na hii kitu nilianza kuiona ushago. Kuna mama mwingine tulienda kutembea kwao na nilikuwa na rafiki yangu mwingine, tukapikiwa vizuri na mama yake akatupikia chai. Huyo msichana akaamua tugoja niende kitchen niwaletee sukari. Alikuja tu kwa mlango, hajali, anaingia tu kwa mlango na ni mkulino naye. Anashika sukari upande huu ametuletea juu chai haina sukari ya kutosha. Na ni mama amepika. Mama ako bed city, ako kitchen, msichana anatuletea sukari nyumba kubwa. Anakuja tu anainua kiguo tu anasema ninasikia nikiwa na uchafu kwa uso. Anainua tu guo hiyo kubwa. Tukiwa tumeketi hapo. Mbinguni si hapa. Mimi nalala kufika nyumbani bila kukasi watu. So tuombe na nyinyi kwa simu. Kuna mama mwingine amenipigia simu akaniambia, Pastor, huyu alikuwa anaitwa, huyo mama alikuwa anaitwa Joki. Ako na half caste ya Mkikuyu na Mbaruhia. Akaniambia, Pastor, huyu, na alipiga reverse call. Nataka unipe, mimi sina pesa ya kulipa nyumba, nataka unisaidie tu na nyumba. Nikamwambia, unajua alikuwa amekuwa apiga reverse call. Nikakata, nikafikiria, nikampigia tena. Nikamuuliza, hebu niambie sasa, sasa siku anasikia, mimi sina pesa ya kulipa nyumba, nataka tu unisaidie na pesa kidogo, haki nitafukuzwa, na mimi nauzanga concoction, sina pesa ya kununua hizo mavitu ya hiyo mavitu, sina vitu ya kununua hiyo maconcoction, ile vitu tunashaganya. Sasa kazi yangu imeenda chini, na najua yeye ni pastor, nisaidie na pesa kidogo niweze kulipa angalau pesa nyumba. Mungu nitakurudishia mwisho wa mwezi. Sasa nikamuona, nikaona watu kama 100 amewadanganya tu. Nikamuuliza, sasa wewe, ninaona nyuma yako umedanganya watu zaidi ya 100, ukiwaelezea hutakagi, unataka tu pesa ya nyumba, na anasema ninaishi mahali fulani, nyumba ni 1500. Hiyo ndio kazi yake. Nikamshika, akaniambia yenyewe, pastor, si unisaidie vile nitatoka kwa hii. Ni kweli hiyo ndio kazi nafanyanga, nadanganyanga watu. Sasa huyu utamuombea maombi ya wokovu, juu amekuja kunidanganya nikamuona. Kama singemuona ningempea. Sasa huyo utamuita akuje umuombee na habadiliki. Mwingine ni yule anaweka simu, anaambia watu ninauza gari, anaweka kwa mitandao. Nilimuuliza umenyang'anya watu kama pesa ngapi? Kama milioni 5. Niko na simu hii tatu, moja ndio yangu, hizi zingine ni za kazi.
Huwa na posti gari. Mtu nikiposti amwambia niwekee mafuta nikuletee gari mahali huko. Akienda hivyo anasema imepiga mguu, haikuwa na maguu mzuri, niwekee 2000 ninunue mguu. Wewe unaamini tu juu unataka gari. Dakika ya mwisho simu unapata ni mteja. Aliniambia amekula pesa ya watu milioni kama 5. Saa hii anaumwa na tumbo haiponi, anakufa tu. Nitamsaidiaje? Na Mungu anasema uende uombe msamaha kwa hao umeoffend. Watu wamedanganya watu kama 5,000. Amekula pesa ya watu milioni kama 5. Mwingine ananiambia mimi ni mmoja wa wale nilikuwa nadanganya watu ninawapeleka ng'ambo. Niko na milioni kama 5 zinalia ndani yangu, kila mmoja namuitishaga 2.5. Niko na kama milioni 5 niliwadanganya. Sasa hii mimi naumwa na tumbo haiponi. Ũgũgĩkua hata kĩrĩ ũhoro wakwa rĩria. Ona igĩrwo moko nĩ araika. Mehia maku nĩ macio. Upate bahati uokoke ujazwe na Roho Mtakatifu. Lakini ujue hii madeni hii inalia kwako mpaka kwa watoto. Ndio naambiaga msisae. Ha. Onagai mukona ta itaramenya. Nyinyi ambaye mnapenda Ibilisi, Ibilisi azidi kuwapenda. Na nyinyi ambaye mnapenda Yesu, Yesu azidi kuwapenda. Kila mtu akae laini yake. Wewe ambaye umejazwa na Roho Mtakatifu na ulimuasi ukawa ex, huwezi samehewa. Ninakuombea upone mwili mzuri, usiwe na magonjwa, uzidi kuingia katika kila shimo unapata, uzidi kuingia katika kila mti ambaye unapatana naye. Kwa mazao mazuri unayakula ni hapa duniani, mbinguni huingii. Ulipewa Roho Mtakatifu kisha ukafanya dhambi ukiwa ndani, Roho Mtakatifu akatoroka. Kwako kuzuri ni hero, na matunda mazuri unaweza kula ni hapa duniani. Kama yeye ni muongo, danganya kabisa. Kama yeye unalala na wanawake, wanaume, lala kabisa. Utamu na malipo yako ni hapa mbinguni, hutakaona kamwe. Tigai ulimo. Mnajua mtu ni wa kuanguka mara saba akianguka. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu si mtu wa kuanguka. Mnasemanga Yesu alianguka. Yesu alianguka akiwa amebeba msalaba, hakuwa ameanguka akiwa katikati ya miguu ya mwanamke. Hapana, Yesu alianguka na msalaba hivi akainuka. Hiyo mnasemanga mara saba. Wewe unaanguka umejazwa na Roho Mtakatifu, unaanguka kwa miguu ya mwanamke katikati. Unaamuka kwa mwanaume ukiwa hapo. Alafu unaniambia mara saba ukianguka. Unajua unaanguka mara saba ukiinuka. Eh? Hata wakati uko pale juu, wakati unasikia utamu unasema I love God. God, I love you. Unajua ni vile sijui ni nini, nakupenda Yesu. Wakati unasikia mzuri mpaka unaongea in tongues. Shindwe. Ilikuwa ndori mwanyu na thina. Nawaona wakati nawaombea. Nawaona wakati mnanidanganya. Naona. Kaya mwende. Mungu awe pamoja nanyi. Mungu awalinde aonekanie. Nyang'anya, danganyane, mdanganywe tu. Mdanganywe tu. Yaani unatafuta mali kwa shida. Unaitafuta mali kwa shida. Unatafuta mali kwa shida. Alafu all of a sudden kinyangalika ingine ya mwanamke inakuja inakupigia dorubini hivi. Anaona aka ndio ahitokana kwa takuhushia. Mali yako yote unapeleka huko. Ujuagi kwingine. Unatoka nyumbani ukiwa umekimbia. Ukiitaka hawa watoto wa huyo mtu na wewe sio yule umezaa. Watoto wake ndio unaweka hapa unawapenda. Son, what do you want? Na umeacha watoto wako wakiteseka. Mwingine anakuigiza na madawa, unapenda watoto wake unawalea. Wanawalea. Saa zile tu umekauka. Ndio anakuasha. Ploti umemwandikisha. Unatoka na nini? God is a God of another chance, but not for those ambao walikuwa na Roho Mtakatifu wakaasi Mungu. Sa chance hiyo hakuna. God bless you. Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ukinipigia simu utanipata. Ofisi hii sikuwa nimeatia kwamba nilikuwa sijakuja hapa siku kadhaa juu sikuwa na license, nimekuja naye. Lakini kama unajua unakuja kunijaribu, kuna malaika anasimama hapo na upanga. Ukija hapa na majaribu yako, unarudi nyumbani na kifo. Usicheze.
Mi nawaambia hivyo point blank. Wakati unakuja kwa hii ofisi, unakuja ukiwa na mambo yako ya kisheto. Ukiingia kwa hii ofisi, kuna malaika yako na panga. Ukitoka hapa anakufuata, atakuonyesha ile kitu hujaiona. Usikuje na majaribu, kuja tuombe ubarikiwe, maana Mungu ni mwema. God bless you. Evangelist Martin Ndungu. Na mjue Yesu hapatikanagi kwa makanisa. Yesu anapatikana mbinguni na Yesu anapatikana wherever you uko, na ako na Roho Mtakatifu ambaye huwa anapea watu, anawabatiza ili wakae vizuri kwa wokovu. Search for Christ, mahali anapatikana ni mbinguni, na yeye alisema nitakuwa hapa duniani, wale wanahubiri mpaka dakika ya mwisho nitakuwa na nyinyi. Yesu yuko hai, amefufuka, hayumo kaburini. God bless you. Evangelist Martin Ndungu, 0721 735 498. God bless you. God bless you. God bless you. Tumeenda 1 hour 20 minutes. God bless you all in Jesus.